Happy Valentine's kwako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Hii ni siku ambayo inajitofautisha na nyingine katika mwaka, kwani hutawaliwa na kadi, maua mekundu, maboksi ya zawadi na shamrashamra za mapenzi. Pamoja na hayo, siku hii hutawaliwa na visa vya mapenzi ikiwemo kutengana, wengine wakifumaniwa na visanga vingine vingi, lakini mzizi mkuu ukiwa ni kusambaza upendo. Wakati dunia ikisherehekea siku hii ya wapendanao, Daily News Digital inakuletea namna siku hii inavyoadhimishwa sehemu mbalimbali duniani. Nchini Japan, wanawake ndio huwapa wanaume zawadi ya chocolate kwenye sikukuu hii ya Valentine's. Wanaume kwa upande wao huwapa wanawake zawadi siku ya Machi 14, siku ambayo inakuwa imepewa jina maalum la siku nyeupe, yani White Day. Katika siku hiyo wanaume huwanunulia wanawake wawapendao na kuwajali chocolate, nguo za ndani na vidani vya thamani. Japokuwa ni siku ambayo husubiriwa kwa hamu, nchi za Malaysia, Iran, Urusi, Saudi Arabia, Indonesia na Palestina zimeifuta Valentine's Day kusherekewa kwenye nchi hizo. Kusherekea siku hii kwa chocolate, maua, wine na zawadi nyingine ni kosa, na ukijifanya kauzu hakika adhabu kali itakushukia. Siku moja kusherekea Valentine's Day haitoshi nchini Argentina. Pamoja na kusherekea Valentine's Day kwa wiki nzima, raia wa Argentina hurudia maadhimisho ya siku hiyo kwa wiki moja ya mwezi wa Julai kila mwaka. Wiki hiyo hufahamika kama Sweetness Week, yani wiki yenye utamu. Nchini Ufilipino nako siku hii haiishii tu kupeana chocolate, maua na zawadi, bali ndoa nyingi hufungwa siku hii na watu huhudhuria kwa wingi. Hii ni kwa sababu serikali ya nchi hiyo hugharamia harusi zote zinazofanyika siku hii. Watu ambao hawana uwezo wa kuandaa sherehe ya kuoana basi huingojea siku hii ili watimize ndoto zao. Serikali ya Ufilipino hugharamia sherehe nzima kwa maana ya vyakula, vinywaji, keki, maua hadi pete na mahitaji mengine. Huko Bulgaria nako siku ya Valentine's ni maalumu kuwasherehekea wazalishaji na watengenezaji wa mvinyo. Miaka ya zamani utaratibu ulikuwa ni kufanya matambiko kwenye mashamba ya mizabibu, lakini miaka ya hivi karibuni unywaji wa wine ndio umeshamiri katika kuifurahia siku hii ya Valentine's. Hizi ndizo baadhi tu ya tamaduni za kusherehekea Valentine's Day kwenye maeneo mbalimbali duniani. Daily News Digital inawatakia watazamaji wake shamrashamra njema katika maadhimisho ya siku hii ya Valentine's. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.